Umati mkubwa wa wanachama chama cha wananchi CUF walikuwa wamejazana katika eneo la hoteli ya Bwawani wakishinikiza kutolewa kwa matokeo ya urais, hali iliyosababisha askari wa FFU kufika na kutaka waondoke, amri ambayo ilikuwa bado inaonekana kuwa ni nzito. Hali hiyo ilisababisha mmoja wa kiongozi wa chama cha wananchi CUF Bwana Ismail Jussa kulazimika kutumia gari la kurushia maji la FFU kuwatangazia wafuasi hao kupunguza jazba na watawanyike. Kwa mujibu wa taarifa za serikali, rais mpya wa awamu ya saba anatarajiwa kuapishwa Novemba 3, ambaye atachukua nafasi ya rais anamaliza muda wake Dr. Aman Abeid Karume. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Polisi wametumia nguvu za ziada, mabomu na risasi kutawanya makundi ya watu waliokusanyika katika mitaa ya Tandika Sokoni, wilaya ya Temeke, wakishinikiza msimamizi wa uchaguzi eneo hilo kutangaza matokeo ya uchaguzi. Tupate taarifa zaidi.
Makundi ya wananchi hao walivamia ofisi ya msimamizi wa uchaguzi huko Tandika wakishinikiza atangaze matokeo ya udiwani ambayo walikuwa wakiyasubiri kwa muda mrefu. Katika mitaa ya Tandika, vijana hao walikosa uvumilivu na kuanza kurusha mawe na kuchoma matairi mitaani, ndipo polisi walipoingilia kati na zana zao za kutuliza ghasia. Akizungumzia hali hiyo, kamanda polisi Temeke amesema imebidi kutumia nguvu baada ya raia kukaidi amri ya kutawanyika.
Na baada ya kufunga barabara wakaanza kurusha mawe hata kwenye maduka ya watu, ikabidi polisi tutumie nguvu tuweze kuwatoa. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeshakamata watu kama 51 na tunaendelea kuwahoji kwa sababu tumechukua na ushahidi wa electronic evidence. Tutawaangalia wale waliohusika katika kuziba zile barabara.
Maduka na biashara za aina zote zilisimama wakati wote.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeanza kutangaza matokeo ya kura ya urais, ambapo hadi jioni hii imetangaza matokeo ya majimbo 14 bara na Zanzibar. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Katika matokeo hayo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Lewis Makame na makamu mwenyekiti Jaji Omar Makungu, mgombea wa rais kwa tiketi ya CCM Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameongoza katika majimbo 9 kati ya majimbo 14 kwa upande wa Tanzania bara na visiwani.
Jimbo la kwanza ni jimbo la Micheweni. Kuga Peter Mzirai wa APPT Maendeleo amepata kura 34, yani asilimia 0.41 ya kura zote. Kikwete Jakaya Mrisho wa CCM amepata kura 1561, yani asilimia 18.67. Slaa Wilbrod Peter wa Chadema amepata kura 115, yani asilimia 1.38. Lipumba Ibrahim Haruna wa CUF amepata kura 5674, yani asilimia 67.85.
Aidha, mgombea wa chama cha wananchi CUF Ameshika nafasi ya pili kwa kuongoza katika majimbo manne, yote yakiwa ya upande wa Zanzibar. Na upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeshika nafasi ya tatu kwa kuongoza katika jimbo moja la Bukoba mjini. Aidha, katika majimbo hayo mgombea urais kwa tiketi ya CCM ameongoza kwa kupata kura 162,438, wakati mgombea wa CUF amepata kura 33,819 na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amepata kura 60,165. Aidha, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaendelea na zoezi la kutangaza matokeo ya kura za majimbo mbalimbali hapa nchini siku ya kesho majira ya saa 5 asubuhi. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arusha amemtangaza Godbless Lema wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa mshindi wa jimbo hilo baada ya mvutano uliochukua muda kufuatia ushindani mkali uliokuwepo kati yake na mgombea wa CCM Dr. Batilda Buriani.
Mtazamaji, hapa ndipo yalipo makao makuu ya halmashauri ya jiji la Arusha na ndipo alipo msimamizi mkuu wa uchaguzi wa jimbo hili la mjini Arusha. Na kama inavyoonekana masanduku ndio wako katika harakati za kuyakusanya kuyarejesha katika sehemu yake, ikimaanisha kuwa ule uhesabuji wa kura umeshakamilika. Tunachosubiri kwa sasa hivi ni msimamizi mkuu wa jimbo hili la Arusha mjini kutoa matokeo rasmi ili kuweza kufahamu ni nini hasa matokeo ya kile kilichofanyika siku ya jana.
Leo ni hitimisho la zoezi la upigaji kura kwa rais, ubunge na udiwani kwa jimbo letu la Arusha mjini. Na washukuru wagombea wote waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali na hatimaye kupigiwa kura. Aidha, nawashukuru wapiga kura kwa kujitokeza kupiga kura pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wadau mbalimbali wakiwemo waangalizi wa ndani na wa nje. Cha sheria ya uchaguzi sura 343 namtangaza ndugu Godbless Jonathan Lema kuwa mteule wa jimbo la Arusha mjini mwaka 2000 kwa Chama cha Demokrasia na Haki. Shukrani sana na Mungu awabariki.
Katika uchaguzi jimbo la Iringa mjini, Bi Teresia Mahongo amemtangaza mgombea wa ubunge kwa kupitia chama cha Chadema Peter Msigwa kuwa mshindi wa kiti cha ubunge katika jimbo hilo.
Matokeo ni kama ifuatavyo. Ni kwamba kura halali zilizopigwa ni 35,610. NCCR Mageuzi wamepata kura 950 ambayo ilikuwa inawakilishwa na Mama Mwakingwe. CCM wamepata kura 16,916 na Chadema wamepata kura 17,744. Kwa hiyo napenda kumtangaza mbunge wa Iringa mjini ni Reverend Simon Peter Msigwa. Asanteni.
Mgombea wa kiti cha udiwani wa kata ya Makumbusho kwa chama cha Wananchi CUF Harub Ali Mohamed ameibuka mshindi wa kiti hicho baada ya kumbwaga mpinzani wake Mutayoba wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 31. Mwanahabari wetu Jimmy Tara anayo taarifa zaidi.
Huo ambao awali ulionekana kuwa na mvuto mkubwa hadi kwenye zoezi la kuhesabu kura na kutangazwa kwa matokeo hayo kuchelewa, hivyo kuwalazimu vijana wa kata hiyo kukesha usiku wa Oktoba 31 katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi Mwananyamala Kisiwani kwa nia ya kulinda kura za mgombea huyo.
Harub ambaye pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kisiwani ameonekana kuungwa mkono na vijana wa kata hiyo. Alitangazwa mshindi saa 8 mchana kufuatia kukamilika kwa zoezi la majumuisho ya kura kutoka katika vituo 6 vya kata hiyo.
Kwanza nawashukuru sana wananchi wote wa kata ya Makumbusho baada ya kunipa fursa hii ya kuweza kunipa uwezo huu. Kwa kweli nawashukuru sana, lakini kubwa nawaomba kwamba tuweze kushirikiana, tuweze kuleta maendeleo katika kata ya Makumbusho.
Matokeo hayo yalipokelewa kwa furaha na umati mkubwa wa wananchi wa kata ya Makumbusho ambao walizunguka mitaa mbalimbali wakiimba nyimbo za kumsifu Bwana Harub, hivyo kusababisha barabara Mwananyamala kufungwa kwa muda kupisha shamra shamra hizo.
Furahi sana kwa sababu watu walikuwa wanatudharau, wanatutukana, wanasema sisi hatujajiandikisha, hatuna shahada, tunaonekana sisi wahuni, tunasaga vumbi. Kwa hiyo nimefurahi sana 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 sana.
Labda nyie mnatarajia nini sasa baada ya uchaguzi huu?
Tunatarajia mambo mazuri kutokana na ahadi ambazo ameziweka diwani wetu ambazo zinatekelezeka, kama kutengeneza visima ndani ya mitaa mitano, kila mtaa mmoja kutengeneza walau visima viwili au kimoja. Tunatarajia mazuri sana kutoka kwake. Kiongozi mwadilifu, kiongozi anayependwa na watu, kiongozi mwenye busara, na ndio mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa wa Kisiwani, na hata watu wa CCM wamemchagua kwa kishindo kutokana na busara zake.
Kituo hicho cha kupigia kura cha shule ya msingi Mwananyamala Kisiwani jana kiliripotiwa kutokea kwa vurugu zilizosababishwa na kundi la vijana ambao walitaka kuzuia gari moja kuingia ndani ya kituo hicho kwa madai kuwa limebeba kura ambazo si halali na kusababisha askari wa kutuliza ghasia kulipua mabomu ya machozi na kuwatawanya kutoka katika eneo hilo. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya shule ya msingi ya Mwananyamala Kisiwani, mimi ni Jimmy Tala wa ITV.
Kufuatia kuchelewa kutolewa matokeo ya kiti cha udiwani katika kituo cha Buguruni, wafuasi wa chama cha wananchi CUF walizingira kituo hicho na kudai matokeo kwa nguvu, hali ambayo imesababisha askari wa kutuliza ghasia kuitwa katika kituo hicho ili kunusuru hali hiyo. Tujiunge na mwandishi wetu Esther Sangai.
Wafuasi wa chama hicho waliokuwa wamefurika katika kituo hicho wamelalamika kuwa wamelazimika kulala kituoni hapo baada ya kuona matokeo yanachelewa kutangazwa tofauti na vituo vingine.
Malalamiko yetu sisi tumeshinda kafu. Tumeshinda kwa ushahidi upo. Kwenye vyombo vya habari imetolewa kabisa kama ushahidi sisi tumeshinda. Sasa wataki kutangaza. Kwa hiyo wamechukua masanduku wamepeleka manispaa. Unaona bwana? Wanasema siku kuna karatasi bwana, kuna karatasi za wawakilishi karibuni kama 12 hazionekani. Sasa ndio wamekwenda sasa hivi huko manispaa. Je, manispaa wamekwenda manispaa. Sisi hapo tena tuna kitu. Sasa basi sisi tunaomba kama kuitaka kuiokoa Buguruni, kata Buguruni, tutangaziwe kafu. Kinyume cha hapo, huyo atakayemtangaza hatukumchagua. Tunasema sisi sio diwani wetu huyo.
Malalamiko yangu kwamba sisi hapa tumechoka kuonewa. Kwa sababu gani? Sisi tumekaa hapa tangu usiku, tunatakiwa matokeo yatoke tangu saa 4 mpaka saa hizi wametuweka. Wakija watufanyia fujo, mara watufukuze, mara wafanye nini, wakati kula wamezificha. Sasa asubuhi wanatuambia kwamba sijui makaratasi 12 yamepotea. Wakati kula tuliona hapa makaratasi yametolewa yameingizwa ndani. Sasa tunashangaa sisi kama mimi wakala kuambiwa kwamba eti makaratasi yamepotea wakati sisi tumethibitisha kila kitu kimewekwa sawa. Tunataka tujue kimepotelea wapi wakati sisi tunaona tunaumia.
Na wamesema watatangaza saa ngapi ama?
Hawajasema hapa zile pungufu huyo sijui nani huyo ndani huyo mtendaji haonekani, mlango wake umefungwa.
Sasa mtu kama huyu ni yule ambaye amekuja tu kachukua vitabu hajanikabidhi, anakimbia na vitabu anaondoka navyo, akijua kwamba kesho asubuhi nitavipeleka. Ndio maana nikamwambia ni makosa ambayo yametokea. Hata wale wengine waliweka kwenye vile nani masanduku ya kupigia kura, nao walienda tu akatumbukiza akaacha. Kwa ni ile misunderstanding ya mtu ambaye ukimuelezea yeye anashindwa kuelewa. Kwa hivi vitabu inawezekana katika vile vitabu na hivi navyo vimo.
Mara baada ya askari wa kutuliza ghasia kuingia, msimamizi wa kituo hicho Emmanuel